Ukraine yakabiliwa na hali ngumu zaidi tangu kuanza kwa vita. Na pia baada ya ripoti hii nitakufahamisha kuhusu taarifa ya mazungumzo ya simu kati ya mkuu wa majeshi wa Urusi na mkuu kutoka nchini Marekani ambao wamezungumza kwa simu. Je, wamezungumza nini? Basi karibu sana, nitakufahamisha hapa hapa kuhusu pia walichokizungumza. Nikianza na taarifa ya Ukraine kukabiliwa na hali ngumu zaidi tangu kuanza kwa vita huko mstari wa mbele. Mstari wa mbele wa Ukraine unaporomoka kutokana na mashambulizi ya vikosi vya jeshi la Urusi na Kiev inakabiliwa na hali mbaya zaidi tangu kuanza kwa mzozo wa kijeshi. Aliyasema hayo Maria Belinskaya ambaye ni mwanzilishi wa kituo cha msaada wa ujasusi wa anga cha Ukraine. Alisema, ninaona nini ya kwamba kweli mbele inasambaratika, lakini hiyo iko wazi kwa kila mtu kutoka vyanzo vya wazi. Hayo ndiyo yaliyo dhahiri kwake. Hali si sawa na ilivyokuwa katika majira ya kuchipua ya mwaka 2022, lakini mbaya zaidi, pengine ni wakati mbaya zaidi katika vita vyote. Amesema hivyo Maria Belinskaya kuhusu hali ngumu zaidi kwa vikosi vya Ukraine huko mstari wa mbele. Aliongeza kuwa kwa lengo Warusi wanaendelea kwa kasi na mbele ni kuanguka. Belinskaya pia alibaini kudhoofika kwa jamii ya Kiukrenia ambayo alisema inaletwa na vitendo vya uongozi wa kijeshi na kisiasa wa nchi hiyo na ufisadi wa viongozi. Kwa mfano, moja ya sababu ni ripoti za habari ya kwamba maafisa hujipatia vyeti vya ulemavu, kusamehewa kutoka katika uhamasishaji wa kijeshi, huku pia wakificha kilo za fedha kwenye magodoro yao. BBC hapo awali iliripoti huku pia ikitoa mfano wa wachambuzi ya kwamba safu ya mashariki kwenye uwanja wa vita inaweza kuanguka ikiwa vikosi vya Urusi vitaendelea na kasi ya sasa ya kusonga mbele zaidi. Ambapo kamanda mkuu wa Ukraini Alexandre Syrskyi alikiri mapema mwezi Novemba ya kwamba wanajeshi wa Ukraini walikuwa wakikabiliana na moja ya mashambulizi yenye nguvu zaidi ya Urusi tangu Februari ya mwaka 2022. Naye pia mkuu wa majeshi wa Urusi na wa Marekani wazungumza kwa simu. Mkuu wa majenerali wa Urusi wa kuitwa Jenerali Valery Gerasimov na mwenzake kutoka nchini Marekani wa kuitwa Jenerali Charles Brown walikuwa na mazungumzo ya simu mnamo Novemba 27 kujadili masuala mbalimbali ya usalama ikiwa ni pamoja na mzozo wa Ukraini. Msemaji wa Brown, Kapteni JD Dose, ameliambia shirika la habari la ABC News kuhusu taarifa hiyo. Mwenyekiti wa wakuu wa pamoja wa wafanyakazi Jenerali CQ Brown Jr alizungumza na mkuu wa majenerali mkuu wa Urusi Jenerali Valery Gerasimov kwa simu mnamo Novemba 27 kufuatia ombi la Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Dose alisema hiyo ilikuwa mara ya kwanza kwa viongozi hao kuzungumza tangu Jenerali Brown awe mwenyekiti, ambako viongozi hao walijadili masuala kadhaa ya kiusalama ya kimataifa na kikanda ili kujumuisha mzozo unaoendelea nchini Ukraine. Pentagon na wakuu wa pamoja wa wafanyakazi wa Marekani bado hawajajibu katika kutoa maoni juu ya swala hilo. Japo pia idhaa hiyo ilimnukuu afisa wa Marekani akisema kuwa Gerasimov na Brown walijadili jinsi ya kuepuka hesabu mbaya na kuongezeka kati ya nchi hizo mbili inapokuja Ukraine. Inasemekana pia walijadili kuhusu ruhusa Marekani ya kutumia makombora ya ATACMS dhidi ya shabaha ndani ya Urusi pamoja na majaribio ya baadaye ya Urusi ya kombora lake la balistiki la Oreshnik na kichwa cha kivita kisicho cha nyuklia. Gerasimov pia alimfahamisha Brown kuhusu mipango ya Urusi ya kurusha makombora kutoka eneo lililotengwa katika bahari ya Mediterania, ambapo meli za jeshi la wanamaji la Urusi na ndege za kikosi cha wanaanga zilifanya kurusha kwa pamoja makombora ya usahihi ya baharini na angani wakati wa mazoezi katika mashariki ya Mediterania. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema hivyo Jumanne kuhusu taarifa hiyo. Licha pia ya taarifa ya Ukraine ya kupata hali ngumu zaidi katika mstari wa mbele wa kivita, waziri wa mambo ya nje wa Marekani pia ametoa onyo kwa nchi hiyo, ambako waziri wa mambo ya nje wa Marekani Bwana Antony Blinken amesema ya kuwa Ukraine inahitaji kuanza kuwasajili wanaume wenye umri wa miaka 18 ili kufanikiwa katika medani ya vita dhidi ya Urusi, ambako umri wa chini wa sasa uliowekwa na Kiev kwa walioandikishwa ni miaka takribani 25. Washington na washirika wake kwa muda mrefu wamekuwa wakishinikiza Ukraine kupunguza umri wake wa uhamasishaji kuchukua nafasi ya upotezaji wa wafanyakazi kwenye uwanja wa vita. Blinken aliyasema hayo Jumatano iliyopita katika mahojiano na shirika la habari la Reuters kwenye makao makuu ya NATO huko mjini Brussels baada ya kuhudhuria mkutano wa siku 2 wa mawaziri wa mambo ya nje wa jumuiya hiyo ya kijeshi. Mwanadiplomasia mkuu wa Marekani alisema kuwa Kiev ina maamuzi magumu ya kufanya kuhusu uhamasishaji zaidi. Kuingiza vijana kwenye vita, tunadhani wengi wetu tunadhani ni muhimu, Blinken alisema. Kwa sasa vijana wenye umri wa miaka 18 hadi 25 hawako katika vita, alisema, akibainisha kuwa ni juu ya Kiev kuamua jinsi bora ya kuingiza katika operesheni za mstari wa mbele wa kivita dhidi ya Urusi. Alisisitiza wito huo katika mkutano na waandishi wa habari siku ya Jumatano, akidai kuwa nguvu kazi ni muhimu kwa sababu hata kwa pesa, hata kwa silaha, lazima kuwe na watu kwenye mstari wa mbele wa kivita. Waziri wa mambo ya nje pia alisema kuwa NATO imejitolea kuhakikisha ya kwamba kila mwanajeshi ambaye Ukraine inamshirikisha ana mafunzo na vifaa vinavyohitajika ili kulinda nchi ipasavyo. Mkuu wa NATO Mark Rutte pia aliunga mkono maoni ya Blinken akiwaambia waandishi wa habari Jumatano ya kuwa wanahitaji watu zaidi kuhamia mstari wa mbele. Hata hivyo, hakutaja kikundi fulani cha umri. Katika mahojiano na vyombo vya habari vya ndani wiki iliyopita, afisa kutoka nchini Ukraine aliyehusika na uhamasishaji alikiri ya kwamba tukio lolote kuu la umma nchini Ukraine linaweza kuvamiwa na maafisa walioandikishwa kuwatafuta watu wanaoweza kuajiriwa. Wito wa nchi za Magharibi kwa Kiev kupunguza umri wake wa kujiunga na jeshi unakuja wakati jeshi la nchi hiyo linakabiliwa na viwango vya juu vya kutengwa na uhaba wa wanaume wenye umri wa kupigana katika mstari wa mbele, ambako gazeti la Financial Times liliripoti siku ya Jumamosi ya kwamba jeshi la Ukraine linakabiliwa na viwango vya juu vya kutoroka na angalau wanajeshi wake 60,000 wamekwenda AWOL. Wiki iliyopita pia Dmitry Litvin, msaidizi wa kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy, alisema ya kuwa wito wa Marekani wa kujaza vikosi vya kijeshi vya nchi hiyo na vijana kama si sawa na kwamba Washington inapaswa kuzingatia tu kupeleka nguvu ya moto ambayo imeahidi Kiev haraka iwezekanavyo.